Nafikiri ni kama wiki ya pili sasa. Hali imekuwa yani na hata mkono unakuwa lege, unaona. Kuna muda hata hamu ya kula, eh?
Mkono upi? Mkono upi?
Nafikiri ni wa kulia. Ni kulia.
Ndio.
Naona hata kula pia chakula kinakuwa kinasumbua. Yaani kuna muda kabisa mpaka hata tukiwa Kinondoni pale maskani. Yaani naona kabisa yani kuna vitu nakuwa nakosa swags nini, yani nakuwa sio kinyamwezi.
Ngoja nikupime kwanza.
Ah, natafuta.
Ni? Nataka nikupime.
Sio mimi, ni huyu Maji. Yaani Maji hata nikimbeba cheki, yani hata nikimbeba look, unaona mkono unakuwa umelegea, ona. Sasa naona kabisa huu si umefanyeje hapa. Sasa mwisho wa siku inakuwa sound good doctor. Kwa hiyo nikawa nimletea sometimes nikimvalisha mara tumbo, lakini actually ni mikono, yani mikono yake inakuwa iko poa.
Wewe, wewe, wewe. Wewe baba. Kuna mtu alikwambia uingie chumba hiki?
Si nimeulizia pale kwa doctor chumba gani, akaniambia na namba D hicho.
Ah, sasa nakuelekeza. Unaona ukitoka pale mlangoni, nyoosha na hii korido moja kwa moja.
Lakini hapa si ndio chumba cha dokta mkuu?
Nisikilize, ukitoka mlangoni ile korido inyooshe moja kwa moja hadi kwenye garden kule, mkono wa kulia, Melton S.
Oh my God.
Pale ndo afya ya akili walipo.
Kwani wewe ni dokta au wewe ni nani? Sababu kama nimemleta mtu kwa ajili ya kumtibu look, huyu ni maji afu ni familia. Basi hata mpime ujue ana shida gani.
Kaanza kuchanganyikiwa. Walinzi! Kuna mgonjwa huku.
Oh my God. Mpime, mimi sio mgonjwa, huyu ndo mgonjwa.
Ukazidiwa.
Mpime mikono. Dokta mpime basi look,
Ni walinzi waini.